Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Leo ikiwa ni siku maalum ya Brother Ben Pol, anazindua albamu yake ambayo ameipa jina la Flamingo. Mino TV tuko hapa na tunapiga story naye mbili tatu ili tuweze kujua mengi about hii album. Brother Ben Pol, hongera sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Mambo fresh, unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Okay. Umewaletea mashabiki Flamingo na inaonyesha kabisa kwamba umejipanga ili kuhakikisha mashabiki zako wanapata ladha ile ile. Je, labda tutegemee baadhi ya remix kutoka kwenye nyimbo zako zitapatikana humu ndani?
Hapana, kwenye Flamingo album kila wimbo ni mpya kabisa. Wimbo ni mpya kama ambavyo Show Off watu wameisikia, lakini zipo nyimbo nyingine zote ni mpya. Hakuna wimbo hata mmoja ambao umetoka kabla, hakuna remix ya wimbo wowote. Kila kitu ni exclusive. Kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza nikasema.
Okay. Kumekuwepo na mabadiliko ya wasanii nowadays, wengi wameenda kwenye mapiano, wengine wameenda kwenye style zingine za muziki. Je, tutegemee labda kuona aina tofauti na aina tofauti labda na nyimbo kama zile za kwako za zamani kama Sofia na zingine?
Flamingo ina variety kama ambavyo tunasema Flamingo ana rangi tofauti tofauti. Ndivyo ilivyo kwenye album ya Flamingo, ina nyimbo za aina tofauti tofauti, moods tofauti tofauti, mapigo, mawazo. Kwa hiyo nadhani watu wasubirie zaidi, lakini Flamingo the album ndio inayokuja kwa sasa.
Cover la Flamingo album linaonekana kuwa colored na vitu fulani hivi vya blue na nini, kama mtu fulani hivi ambaye haonekani vizuri, yupo kwenye giza lakini anatoka na rangi rangi hivi. Hii imekuwa kwa sababu gani? Ni art tu imefanyika hivi au kuna maana yake pia?
Ni ubunifu tu wa photographer, kwa sababu hii photoshoot nilifanya Frankfurt, Germany. So ni mawazo ambayo yalipita katika kuwaza namna gani hiyo art ionekane. Nadhani naweza sema ni inspiration ya photographer, na sisi tukaipenda, tukaona okay, hii ni art nzuri kwenye inavyoonekana.
Okay. Speak about collaboration ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya labda album za wasanii wengi duniani ziwe na ladha tofauti. Hii album ya Flamingo itakuwa ina collaboration ngapi? Na labda unaweza kwa bless mashabiki zako kupitia TV yetu kwamba nakuja na collaboration na msanii mmoja, mbili, tatu, nne, waweze kuwajua.
Flamingo the album ina collabo na Jux, ina collabo na Darasa, ina collabo na Sarafina, ina collabo na S2 Keys, ina collabo na Azawi kutoka Uganda, na Taz kutoka hapa hapa Tanzania. Yeah.
Katika collaboration ambazo umezitaja, umenitajia mwanadada mmoja ambaye ni Sarafina. Why Sarafina?
Ni wawili, kuna Sarafina kutoka Tanzania na Azawi kutoka Uganda.
Okay. Why Sarafina in Tanzania?
Sarafina kwa sababu napenda energy yake, na vile vile pia tulivyofanya naye wimbo amedeliver vizuri sana. Vinginevyo angekuwa labda tungeweza kutafuta alternative nyingine, lakini alichokifanya tumekipenda sana. Kwa hiyo tukasema okay, hii ni sawa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kuwa kwenye ndoa na mambo mengine mazuri yakaendelea na mpaka leo upo na maisha yako mengine. Speak about labda kile kinachoendelea leo kwenye mitandao, tupate comment ya Ben Pol about sakata la Mama Wema alivyozungumza juu ya issue ya mwanae na Whozu. Kwako Ben Pol, wewe kama msanii na mtu ambaye umekuwa na heshima kubwa kwa wanawake, ulilipokeaje?
Kwa kweli sijaliona kwa kweli, kwa sababu sio aina ya vitu ambavyo napenda kutumia kwenye mtandao ninavyokuwa kwenye mtandao. Kweli sijaliona. Yeah.
Labda wangejua, kuna wengine hawajaona video yako ya press, labda ulisema Flamingo maana yake nini?
Flamingo ni ndege, aina ya ndege ambayo wanapatikana pia hapa Tanzania, ambao sifa yao kubwa kwanza ni wana muonekano mzuri na rangi nzuri na wanaweza kuhimili mazingira yoyote. Unaona, kwa hiyo Ben Pol, mimi naji define kama msanii ambaye anaweza kwanza ana nyimbo nzuri, kwa maana ndo rangi hizo, ndo rangi za Ben Pol, ni nyimbo za Ben Pol nzuri, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kuhimili nyakati zote. Nimetoka kwenye maisha ya chini sana katika nilikozaliwa na nilikokuwa, lakini nimeweza kustand out, kuweza kuonyesha kipaji changu, lakini vile vile pia kuweza kustahimili changamoto, mambo mengi ya kibinafsi na ya kimaisha na kitasnia, lakini nimeweza kuhimili na nimeweza kustand out kwa miaka 13. Unaona, kwa hiyo ndio maana najidefine kama Flamingo.
Katika miaka 13 Ben Pol amefanikiwa kutoa album tofauti. Hivi katika nyimbo zote toto songs za Ben Pol, ni wimbo gani ambao Ben Pol akiusikia huwa unampa feeling fulani ya kuwaza maisha ya mbali yaliyotokea, labda ni wimbo ambao ni historia katika maisha yake?
Kiukweli mimi naweza sema kila wimbo kwangu ni historia. Kila wimbo ni special kwangu mimi. Kila wimbo ni special na kila wimbo una uzito sawa sawa. Kwa hiyo yani ni kama muulize mzazi katika watoto wako wanne, watano, nani yupi bora. Kwa hiyo kwangu mimi kila kitu kina uzito sawa sawa. Yeah.
Basi tukushukuru kwa time yako brother Ben Pol, tukutane kwa uzinduzi ambao utafanyika rasmi.
Shukrani, asante sana.
Okay.
Frank.
Flamingo the album. Ben Pol is ready for you guys.
Yes, uzinduzi wa album ya Ben Pol kuona Ben Pol yuko hapa Darassa CMG na hapa ndo zoezi la kwenda kuanzia album rasmi.
Flamingo kama mnavyomuona huyu hapa, anaweza kuishi kwenye jangwa, anaweza kuishi kwenye maji, anaweza kuishi sehemu hata ambayo chakula kisipatikane.
Album inaitwa Flamingo.
Mnyama peke yake anaweza kusurvive. Kumwangalia kutoka nikikupata mpaka leo, I look at him now. He's a man who is ready, confidence, the art yake imestand tall mpaka leo anakuletea albamu yake mpya. So ladies and gentlemen, allow me to introduce you Flamingo, the album. Ben Pol is coming for you guys. Ben Pol is coming for you guys.
Okay, mimi na Darassa safari yetu ilianzia kwenye Sikati Tamaa. Ilianzia kwenye Sikati Tamaa mwaka 2011 ambapo alinitafuta kwa ajili ya kufanya kazi kwenye wimbo wa Sikati Tamaa na tuka click, tukafanya ile kazi ikawa na mafanikio makubwa sana. And then kila mtu akawa na mafanikio yake binafsi mmoja mmoja mpaka tulipokuja kukutana tena kwenye muziki. Unaona, hapo katikati tulikuwa tunafanya pia show za pamoja, tukialikwa pamoja, tunakutana kwenye shughuli mbalimbali mpaka tulipokuja kukutana tena kwenye wimbo wa muziki ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana, tukafanya baadhi ya shows pamoja, lakini kila mtu alikuwa mkubwa sana pia kiasi ambacho alikuwa na ratiba nyingi. Kwa hiyo hilo sio jambo la kucomplain, hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu aina ya maisha tuliyotoka na jamii tulizokulia na mazingira ya sehemu ambako tumetoka ni mafanikio makubwa sana kwa pale ambapo tumefika na ambako tunatarajia ama tunatamani kufika. Kwa hiyo imekuwa hivyo, tumekuwa ni ndugu, ni zaidi ya mziki. Tunaweza tukakutana tukawa tunazungumza hata miaka miwili mitatu hata kama hatujazungumza kuhusu wimbo. Unaona, kwa hiyo imekuwa ni zaidi ya kundi, yani ni zaidi ya umoja wa wasanii, ni familia sasa. Kwa hiyo ndio maana pia hata kwenye nyakati za kucreate ama wazo zuri linaweza kutukuta tukiwa tuko pamoja tunafanya ratiba nyingine tu za kifamilia. Kwa hiyo na kwa namna moja ama nyingine hiyo pia imekuwa inasaidia kupata material nyingi nzuri tukiwa pamoja.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.